Ninawaomba viongozi wote wa serikali na wale wa mkoa, sio ombi, ni maagizo. Hakuna kiongozi wa dini wala mzee wa mkoa wa Arusha anayestahili kupanga foleni kwenye ofisi yoyote ya umma anapotafuta huduma. Kiongozi yoyote wa dini wa mkoa wa Arusha na wazee wowote wa mkoa wetu, wazee kuanzia miaka 60, wakienda kwenye ofisi, iwe ni ya kata, iwe ni ya mtaa, iwe ni ya mkuu wa wilaya, iwe ni ya maji, iwe ni ya TANESCO, hawapaswi kupanga foleni. Wao wakifika wanaenda moja kwa moja kwenye ofisi, na haya ni maagizo yangu. Sasa ole wako huko kwenye ofisi, alafu nipate taarifa kuna kiongozi wa dini umempangisha foleni. Kama mimi namfuata shehe wa mkoa, tena nyinyi wakuu wa wilaya mnatakiwa muwafate viongozi wenu wa dini kwenye ofisi zao, kwenye nyumba zao, muongee nao, na kama wana shida mzitatue. Huu sio muda wa kuwapangisha wazee foleni na viongozi wetu wa dini katika mkoa wetu wa Arusha. Tumeelewana jamani? Na bahati nzuri wanahabari wapo hapa. Sasa nione na wewe umetuna kwenye ofisi eti kiongozi wa dini amekaa pale masaa 4 anakusubiri na hutokei. Lazima tuwaheshimu wazee wa mkoa wetu, lazima tuenzi kazi nzuri walioifanya, na lazima tutambue mchango wa viongozi wetu wa. Kwa mimi kama nimefurukuta nimepata gari kwa ajili ya shehe wangu wa mkoa, na wewe ulioko kwenye nafasi, tafuta jambo jema kwa ajili ya kiongozi wako wa dini. Msinione mimi napaa tu mambo yangu yanaenda, mkajiuliza yanakwenda kwendaje, yanaenda kwa namna hii. Palipo na sadaka, baraka huwa hazikosekani. Tuendeleeni kumwombea Daktari Samia. Mimi ni balozi wake tu, mimi ni kijakazi wake tu, mimi ni kijana wake wa kuambiwa kimbia hapa, kimbia na pale. Lakini nia yake njema na upendo wake mkubwa alionao kwa Watanzania, mimi ni shuhuda wake.